Taarifa ya kifo cha mchezaji Diogo Jota kimezua taharuki kweli kweli kwa wapenzi wengi wa kandanda duniani kote. Cristiano Ronaldo, mmoja ya mchezaji bora zaidi duniani kuwahi kutokea, na yeye ameumizwa kweli kweli na taarifa hizi za kifo cha Diogo Jota. Cristiano Ronaldo ameandika ujumbe mzito kweli kweli kuhusiana na kifo cha Jota. Ronaldo ameandika nini utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Kwanza kabisa, klabu ya Liverpool ambayo Diogo Jota ndio alikuwa akichezea wametangaza kwamba wanaipumzisha jezi nambari 20. Ikumbuke tu kwamba jezi hii nambari 20 ndio alikuwa anavaa Diogo Jota. Kwa maana yake Diogo Jota namba yake imepumzishwa, haitavaliwa kwa hivi karibuni. Liverpool amempa heshima hiyo Diogo Jota. Na Cristiano Ronaldo katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kaposti picha ya Diogo Jota akiwa amevaa jezi ya timu ya taifa ya Ureno na kisha akaandika maneno haya, mimi nayasoma kama yalivyo. Doesn't make any sense. Just now we were together in the national team. Just now you married. To your family, to your wife and children. I send my condolences and wish them all the strength in the world. I know you will always be with them. R.I.P. Diogo and Andre, we will all miss you. Mwisho kunukuu. Hicho ndicho ambacho Cristiano Ronaldo amekiandika akiwa na maana kwamba haingii akilini. Hivi punde tulikuwa pamoja katika timu ya taifa. Hivi punde ulikuwa umeoa, kwa familia yako, kwa mkeo na watoto wako. Natuma salamu za rambirambi na kuwatakia wapate nguvu kwenye kipindi hiki, najua utakuwa nao daima. Pumzika kwa amani Diogo Jota na Andre, tutawakumbuka daima. Mwisho kunukuu. Huo ni ujumbe wa majonzi kweli kweli kutoka kwa mwamba wa football Cristiano Ronaldo kwenda kwa Jota ambaye hivi sasa ni marehemu. Maoni yako ni yapi? Mtazamaji wa Bongo Super Media, Jota amefariki nchini Hispania kwa ajali ya gari.